Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa, unakumbushwa kubinya subscribe button chini ya video yako kama bado. Katika makala hii tutaongelea watu wanaojulikana kama Shaolin Monks. Hao wanapatikana kwa wingi barani Asia, hasa nchi za China, Thailand, Japan pamoja na Korea ndiko wanakopatikana kwa wingi, huku baadhi ya maeneo mengine wakipatikana kwa uchache, huku duniani kote wakiendelea kusambaza elimu pamoja na mafunzo mbalimbali yanayowahusu watu hao wajulikanao kama Shaolin Monks. Hawa wanafahamika kama wakufunzi maalum wa mafunzo ya mapigano pamoja na mafunzo ya kiroho, ambao hufundishwa namna ya kukabiliana na mazingira magumu, mazingira yanayohusisha mapigano, mazingira yanayohusisha ugumu ambao hautatuliki kwa uhalisia ni kwa njia ya imani. Shaolin Monks wana uwezo mkubwa sana wa kupambana na kiumbe yoyote na mtu yoyote, lakini pia mafunzo yao yako katika level ya juu ama tunasema level ya mwisho katika misingi ya mapigano, lakini pia katika misingi ya kiimani na uwezo wa kuambatanisha mazingira ya kiroho pamoja na mazingira ya kimwili. Shaolin Monks wamekuwa wakizua maswali mengi sana, hasa katika mapigano yao tofauti tofauti kama vile mapigano ya Kung Fu, martial arts na mapigano yajulikanayo kama ninja. Wamekuwa wakitumia mbinu tofauti tofauti kutofautisha mapigano haya, huku yakiambatana na misingi tofauti tofauti ya kiimani ambayo huwafanya kuwa watu ambao hawapigiki kiurahisi, lakini pia huwezi kuwadhibiti kiurahisi. Hivyo hata mtoto mdogo ambaye amepitia mafunzo haya ana uwezo mkubwa wa kupambana pengine hata na bondia ambaye amechukua mafunzo ya mapigano tu ya boxing ama ngumi za kawaida, kwa sababu wanafundishwa namna ya kutumia mazingira ya kiimani kuweza kumdhibiti adui ambaye anakuwa pia naye yupo katika mazingira ya kishirikina au mazingira ya kiroho, lakini katika mifumo tofauti na ya kwao. Hivyo yapo mambo makubwa ambayo huwafanya Shaolin Monks kuonekana ni watu wenye maajabu mengi sana, lakini pia kuonekana ni watu ambao hawadhibitiki kiurahisi. Na hii ni kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kutumia ubongo ama akili zao kuongoza mifumo ambayo inawazunguka katika uhalisia, huku wakiambatanisha na mazingira ya kiroho kwa kufanya kitu kinachoitwa meditation. Hii imekuwa ikiwasaidia sana kwa sababu wamekuwa wakipambana na watu ama mazingira yanayohusisha nguvu za giza, lakini kwa sababu ya uwezo wao huu wa kuweza kuitisha na kukaribisha na kuambatanisha mazingira ya kiroho pamoja na mazingira ya kimwili, wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kudhibiti na kupambana na kiumbe pamoja na mtu wa aina yoyote yule ambaye atakuja kwa njia ya aina yoyote ile. Pia wamekuwa na uwezo mkubwa wa kufanya telepath, yaani uwezo wa kuisoma akili ya mtu ambaye ana nia ama dhumuni baya mbele yao. Hivyo imekuwa ni rahisi kwao kuweza kutambua na kudadisi na kubaini matatizo ambayo yanaweza yakatokeza kwa kusababishwa na adui ambaye amewavamia au ameingia katika mazingira yao, kwa sababu wana uwezo pia wa kutumia sehemu ya ubongo iitwayo supermind, sehemu ambayo hubeba na huambatanisha taarifa kubwa za kiroho, lakini pia taarifa hizo zikiwa ni za usahihi na zenye kutoa majibu ya kipekee sana. Pia Shaolin Monks wamekuwa na uwezo mkubwa wa kutumia hisia kuweza kujitibu maradhi pamoja na ishu za kiimani ambazo zinakuwa zikiwakabili. Na hii ni kwa sababu wamefundishwa namna ya kutumia meditation katika upande wa kuitisha nguvu inayoitwa Kundalini. Nguvu hii hupitia katika lango la juu kabisa lijulikanalo kama Crown Chakra, ambalo hupitisha nguvu hii yenye nguvu kiasi ambacho huweza kujitibia, lakini pia huweza kufungua malango mengine yapatikanayo ndani ya mwili hasa yaliyo katika mtiririko wa uti wa mgongo ama katikati ya mwili karibu kidogo na uti wa mgongo. Hivyo hii imewafanya kuwa na uwezo mkubwa wa kutohitaji matibabu ya kawaida kama binadamu wengine. Pia wamekuwa si watu wa kuugua kiurahisi. Pia wamekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kudhibiti vitu ambavyo vina ncha kali, yaani kama vile mikuki, sindano pamoja na vitu ambavyo vina uwezo wa kumjeruhi mwanadamu kwa sababu ya kuwa na makali. Hivyo Shaolin Monks unaweza ukampiga ama ukamrushia mshale na akaweza kuudhibiti kwa kupitia ngozi yake. Si kwamba ngozi yake ni ngumu kiasi ambacho hata akiugua sindano haipiti. Hapana, bali wana mafunzo maalum ya kuweza kudhibiti pamoja na kupunguza spidi ama kupunguza uwezo pamoja na nguvu inayozalishwa katika mazingira ya vitu hivyo vyenye ncha kali vinavyorushwa ama kutegwa. Na hii ni kwa sababu wana uwezo mkubwa katika mazingira ya kiimani ama mazingira yale ya kiroho. Hivyo hutumia meditation na kuitisha nguvu yenye kuepusha madhara katika miili yao. Hivyo imekuwa ni ngumu sana kwa vitu vyenye ncha kali kuweza kuwaingia, japo akidhamiria yeye mwenyewe vina uwezo mzuri wa kupenya. Hivyo hata risasi ikiwa imefyatuliwa na ikiwa katika mjongeo, wana uwezo mkubwa wa kuidhibiti na isiwapate. Na hii ni kutokana na mafunzo haya yenye ukomavu katika pande zote mbili za kiimani pamoja na mapigano. Pia wamekuwa na uwezo wa ajabu sana kwa kutumia sindano ile ya kushonea nguo ikafanya kazi kama risasi yenye uzito wa hali ya juu. Wamekuwa na maonyesho tofauti tofauti wakionyesha jinsi ambavyo wanatumia hadi sindano kuweza kumdhibiti adui ama kuweza kupenyeza sindano hizo katika sehemu ambazo ni ngumu zaidi, mfano katika vioo vya magari au vioo asilia vya nyumba pamoja na vyombo tofauti tofauti vya plastiki. Sindano hiyo inapenya na kutokeza upande mwingine kama vile ifanyavyo risasi. Na hii ni kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kuitisha na kukusanya nguvu katika mikono yao na maeneo ya vidole na kuifyatua kwa kasi yenye uzito sawa na jinsi ambavyo anatarajia au anategemea ikafanye maangamizi au ikaharibu kitu fulani ili kumdhibiti adui. Ingawa kiuhalisia sindano hupinda ama hushindwa kupenya hata katika nguo, hasa sehemu zile zenye upindo mnene ama upindo ulioshikanishwa na kukusanywa kwa wingi. Lakini Shaolin Monks wana uwezo wa kutumia sindano tu na ikatoboa na kutokeza sehemu ya upande wa pili ikiwa haijapinda wala kuisha makali yake. Pia wamekuwa na uwezo wa kutumia vidole vya mkono kudhibiti vitu vigumu na kuvitoboa kabisa, mfano kama miti. Wamekuwa na uwezo mkubwa wa kutumia nguvu zao za kiimani pamoja na mwili kuweza kudhibiti na kukabiliana na mazingira ya vifaa vigumu katika mapigano. Hivyo unaweza ukaenda na ngao ukitegemea utaweza kumdhibiti, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kuharibu na kuteketeza ngao hiyo kwa kutumia vidole vyake vya mkono na kuiachia matundu au kuichanachana hata kama ikiwa ni ngao ya chuma. Na hii ni kwa sababu wamefundishwa namna ya kutumia nguvu za kiroho kuweza kudhibiti kitu cha aina yoyote ile. Pia wamekuwa na uwezo mkubwa wa kufunga pamoja na kufungua malango yao yajulikanayo kama chakra. Hivyo ni rahisi zaidi kwa Shaolin Monks yoyote kufungua jicho la tatu, kufungua milango mingi ya kiimani na ikamwezesha kufanya vitu tofauti na kwa ukubwa wa hali ya juu. Pia wamekuwa na uwezo wa kupaa na kuruka juu zaidi, na hii ni kwa sababu wanatumia malango haya pamoja na nguvu ya mazingira ya kiroho kuweza kufanya vitu vya kimiujiza vyenye kuacha wengi midomo wazi. Pia wamekuwa wakifanya mambo makubwa kama vile kufanya kitendo kiitwacho telekinesis, kitendo ambacho Hutumia nguvu ya ubongo pekee kuweza kuendesha ama kujeruhi kitu ambacho kiko mbele yao. Hivyo una uwezo wa kwenda na kitu chenye asili ya chuma, mfano kama kijiko, kwa kupitia nguvu ya ubongo sehemu itwayo supermind, akaweza kukikunja na kukipinda kijiko hicho na kisiweze kufanya lolote kama ulikuwa una nia ya kumjeruhi nacho. Hayo ni baadhi ya mambo ya ajabu ambayo wanayafanya Mashaolin ambao wamefuzu mafunzo yote, lakini pia huzalishwa kwa wingi sana, yaani Mashaolin ambao wanakuwa wakifundishwa huwa wengi zaidi, na inasadikika ya kwamba wengi wao hutengenezwa kwa ajili ya kuilinda nchi na kwa ajili ya self defense, yani ulinzi binafsi. Pia wamekuwa wakitumika katika maonesho makubwa yenye makutano makubwa ya watu wakijaribu kuonyesha uwezo wao pamoja na vitu wanavyoweza kuvifanya katika mazingira ya uhalisia. Niseme asante na shukrani sana, tukutane katika makala ijayo.